Debora Fernandes Mavambo, Mr Disconnect, anakata umeme na anaondoka na transformer zote. Leo nitaenda kukupa sifa za box to box midfielder, alafu utaenda kumtazama Debora Fernandes Mavambo, kisha utashusha komenti yako hapo chini kwamba anastahili kuwa box to box midfielder. Lakini kwa mimi nilivyomtazama hapo jana katika Simba Day, nimeona anastahili kuwa box to box midfielder. Sifa ya kwanza box to box midfielder, anatakiwa awe na uwezo mzuri wa kupiga pasi, yani pasi za uhakika. Na ukimcheki Debora Fernandes Mavambo ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi za usahihi. Hiyo ninampa tiki Debora Fernandes Mavambo. Sifa nyingine ya box to box midfielder, inabidi uwe na uwezo wa control, yani uwe na udambwi mguuni wa kutosha sana. Yani midfielder ukiwa na udambwi wa maana, yani unapanogesha pale kati, yani mpira unagusa unanata, yani kama una smaku miguuni. Hiyo ndo control inayotakiwa ya box to box midfielder. Sio mpira unakuja unakuta chumba na sebure control, hapana. Yani box to box midfielder unatakiwa uwe na maudambwi udambwi ya hatari, yani maudambwi udambwi ya kufa mtu. Na ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo ana mahatari, ana macontrol hatari sana, yani mpira unatii amri yake, yani kwa Debora Fernandes Mavambo. Sifa nyingine ni dribbling. Yani nikisema dribbling tunajua kabisa uwe na uwezo wa kutembea na mpira kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yani ukiwa na uwezo huo unakuwa box to box midfielder. Na ukimcheki Debora Fernandes Mavambo ana uwezo mkubwa sana wa kutembea na mpira kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo hiyo sifa nayo anayo Debora Fernandes Mavambo. Sifa nyingine inabidi awe na uwezo wa kushuti na awe na uwezo wa kufunga. Yani box to box midfielder unatakiwa uwe na uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, yani mashuti ya mbali, na uwe na uwezo wa kufunga. Na kwa hiyo sifa Debora Fernandes Mavambo anaiperform 100% kabisa. Ana uwezo wa kupiga mashuti na ana uwezo wa kufunga kabisa. Sifa nyingine uwe na uwezo wa kuwini mipira. Yani nikisema kuwini mipira kwamba timu inashambuliwa, box to box midfielder unatakiwa uwe na uwezo wa kupoka mipira, yani ya kupora mipira kutoka kwa opponent, kutoka kwa adui wenu. Yani ukiwa na uwezo wa kuwini mipira huo unakuwa ni box to box midfielder. Yani unatakiwa uwe kwenye kushambulia unakuwepo, lakini kwenye kuzuia tena unasaidia timu katika kuzuia tena, unapokonya mipira kwa adui. Hiyo ni sifa ya box to box midfielder. Na ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo ana uwezo wa hali ya juu wa kukaba sana. Sifa nyingine ni position na movement, yani ujue kucheza kwenye eneo lako na ile mikimbio kwamba sasa hivi mpira upo maeneo gani, ile mikimbio yani. Wajua kuna mchezaji anacheza lakini hana mikimbio yani. Yani unatakiwa usome mchezo unaendaje, na ukisoma mchezo unajua kabisa hapa natakiwa nikae wapi, natakiwa nikae maeneo gani. Yani timu ikiwa inashambuliwa, box to box midfield anatakiwa ajue sehemu gani ya kukaa, na timu ikiwa inashambulia, box to box midfield anatakiwa ajue sehemu gani anatakiwa akae. Na ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo, hata ukiangalia mechi hii ya Simba Day aliofunga, ukimcheki kabla mpira haujamfikia utaona kabisa alikuwa anasoma kabisa zile harufu kabisa za mpira alikuwa anaziona kabisa. Kwa hiyo alikuwa anajiposition sehemu nzuri ya kuweza kufunga goli na amefanya hivyo. Sifa nyingine ujue ku maintain possession na ku control the tempo, yani umilikaji wa mpira na ku control tempo ya game. Yani unajua kuna game inakuwa na tempo kubwa, kwa hiyo sasa ukiwa kiungo sasa box to box midfield inabidi upooze ule mpira, upooze ile match tempo, yani itulie. Yani unakuja mpira kwako unatuliza, unatakiwa uangalie unaenda wapi. Na ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo ana sifa hiyo. Yaani ukisema kwamba Simba Sports Club wamezamilia msimu huu ni aina ya wachezaji kama hawa. Yaani mchezaji anakuofa vitu vingi sana uwanjani. Debora Fernandes Mavambo, yani kwenye kuzuia yuko vizuri sana, kwenye kuzuia anafika kwa wakati sehemu husika, na kwenye kushambulia unashangaa unamkuta. Yaani ukiambiwa box to box midfield, na ni mzuri kabisa katika rebound. Sijui wale wadaka mishale hapo itakuwaje yani. Yaani ukiambiwa anakuwa anafumua news kabisa. Huyu ana mashuti hatari sana. Yaani nikukumbushe tu kwamba hili goli alilofunga katika Simba Day sio goli lake la kwanza katika mashuti kama yale. Ni anajirudia mara nyingi, sio mtu kwamba amebahatisha. Yaani kuna mtu anafunga unajua kwamba amebahatisha, lakini ukiangalia ukifuatilia historia yake ya Debora Fernandes Mavambo huwa anafunga magoli ya aina hii.
Hii ni sajili bora ya wekundu wa Msimbazi ambao ilikuwa haimbwi sana, yani ilikuwa haimbwi sana, lakini ukiangalia katika mechi ya jana ile utagundua kabisa huu ni usajili bora sana ambao utakuja kuondoa kile kilio cha wanasimba kwa miaka hii ya karibuni hapa.